Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili limeweza kuandalia mada ndogo ya wakati uliopo, kwani kwenye hali ya kuendelea. Leo tutaweza kuzungumzia wakati uliopo kwa hali ambayo ni ya kuendelea. Tutaweza kujifunza maana ya wakati uliopo hali ya kuendelea. Tutaweza kupata mifano kadha wa kadha na vile vile tutaweza kuzigeuza sentensi kuziweka katika wakati uliopo hali ya kuendelea. Natumai uko tayari kwenye somo hili. Basi wakati uliopo, wakati uendelea ni wakati upi? Huu ni wakati ambao hueleza mambo ambayo yanaendelea kufanyika. Wakati huu hueleza mambo ambayo yanaendelea kufanyika ama yanaendelea kutendeka. Basi tutaweza vile vile kutambua ya kwamba wakati huu hutumia kiambishi na. Hutumia kiambishi na. Wakati huu hutumia kiambishi na. Wakati ambao ni uliopo na ni hali ya kuendelea hutumia kiambishi na. Basi na baada ya hapa tutapata mifano. Mifano ya maneno, mifano ya sentensi ambayo imeweza kuhusika na wakati uliopo kwenye hali ya kuendelea. Sentensi ya kwanza ama mfano kwanza, tunasoma Kiswahili. Basi huu ni wakati wa Kiswahili. Kumbuka kwa sasa wewe unasoma. Kumbuka hili ni tendo ambalo linaendelea kufanyika. Basi tutasema tunasoma Kiswahili. Wakati huu tunasoma Kiswahili. Tendo ambalo linatendeka wakati huu ni tunasoma Kiswahili. Kisha mfano mwingine tunaweza sema jaji anafanya kazi. Jaji anafanya kazi. Jaji anafanya kazi. Vile vile tunaweza sema imamu anahutubia watu. Imamu anatoa hutuba. Basi kumaanisha kwamba tendo la kutoa hutuba ni tendo ambalo linaendelea wakati huu. Kisha mfano mwingine wa sentensi, darasa linapigwa deki. Darasa linapigwa deki. Kwani maana yake ni kwamba darasa lile linasafishwa. Kisha tano, wanafunzi wanakula chakula. Wanafunzi wanakula chakula. Kwani ni kitendo ambacho kinaendelea kufanyika. Basi tuweze kutambua kwamba, kumbuka niliweza kueleza hutumia kiambishi na. Basi pale tunasoma, jaji anafanya kazi, imamu anatoa hutuba, darasa linapigwa deki, wanafunzi wanakula chakula. Basi wakati huu tutaweza kupata sentensi ambazo ziko katika hali ambayo sio wakati uliopo, huenda ikawa ni wakati ambao uliopita kwenye hali ya kuendelea, ili tuweze kuzigeuza ama tuweze kujifunza namna ya kuziandika sentensi hizi katika wakati uliopo hali ya kuendelea. Basi tuweze kutambua namna ya kugeuza sentensi. Sentensi ya kwanza, mwalimu alikuwa akifunza. Mwalimu alikuwa akifunza. Basi sentensi hii iko katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Katika hali ambayo wakati uliopo itakuwa mwalimu anafunza. Mwalimu anafunza. Aha, sentensi ya pili ambayo tutaweza kuigeuza, rubani alikuwa akiendesha ndege. Rubani alikuwa Akiendesha ndege. Kwa hivyo sentensi hii iko katika wakati uliopita hali ya kuendelea. Basi kwenye wakati uliopo hali ya kuendelea itakuwa rubani anaendesha ndege. Rubani anaendesha ndege. Sentensi hiyo itakuwa katika ama kwenye hali ambayo ni wakati uliopo hali ya kuendelea. Mfano wa sentensi ya tatu ambayo tutaweza kugeuza, askari alikuwa akimkamata mwizi. Askari alikuwa akimkamata, askari alikuwa akimkamata mwizi. Iko katika wakati uliopita hali ya kuendelea. Alikuwa akimkamata, kumbuka ni hali ambayo ni ya wakati uliopita. Kwa hivyo katika wakati uliopo hali ya kuendelea itakuwa askari anamkamata mwizi. Askari anamkamata, askari anamkamata mwizi. Kisha sentensi nyingine ambayo ningependa tugeuze iko pale, mvua ilikuwa ikinyesha. Mvua ilikuwa ikinyesha. Mvua ilikuwa ikinyesha. Basi itakuwa mvua inanyesha. Sentensi hii itakuwa mvua inanyesha. Basi natumai kufikia pale kutumia mifano tumeweza kujifunza namna ya kugeuza sentensi ambayo iko katika wakati uliopo ama wakati ambao ni wakati uliopita ama ni wakati ujao, ili tuweze kuiweka katika hali ambayo ni ya kuendelea. Basi baada ya hapa ningependa tulifanye zoezi. Zoezi letu la leo tutalifanya ambalo linahusika na wakati uliopo kwenye hali ya kuendelea. Basi zoezi lako la leo utashirikiana na mwenzako. Kumbuka zoezi hili sio lako peke yako, utaweza kushirikiana na rafiki yako, dada yako ama mtu yeyote ambaye utakuwa naye pale. Shirikiana na mwenzako kutunga sentensi katika wakati uliopo hali ya kuendelea ukitumia vitenzi hivi. Kwanza tuna anaimba, pili mnacheza, tatu mnavuna, nne mnafagia na tano tunapanda. Basi tumia vitenzi hivi ukishirikiana na mwenzako kutunga sentensi ambazo ziko katika wakati uliopo hali ya kuendelea. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza wakati uliopo haswa kwenye hali ambayo ni ya kuendelea. Natumai kufikia pale utakuwa umeweza kuelewa, kufahamu wakati ambapo unazungumza, wakati ambapo unatunga sentensi ama wakati ambapo unaongea Kiswahili chako sanifu, utaweza kutumia wakati uliopo kwenye hali ya kuendelea. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.